Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, sijawahi kupoa, yaani hata siku moja sijawahi kupoa. Huyu nimeshambadilisha jina, kwanza nimemwita Lukyamuzi, sio huyu. Huyu anaitwa Lukia. Anataka anapigwa, hataki anapigwa, kipigo kinamhusu tu huyu. Yaani Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, anajua maneno na anajua vitendo. Huyu kipigo kinamhusu. Ile ngumi ya mlunga mlunga niloitangaza inamhusu huyu. Yaani huyu kipigo cha kwake haina mambamba, haina nini, na hatoboi huyu. Yaani huyu hatoboi kwa sababu mtu kazi kaja kikazi. Kwa hiyo kipigo kinamhusu huyu, akae akijua. Yaani kama wewe ulikuwa unasumbua taifa la Tanzania, sasa mimi nakuja kubadilisha desturi ya Uganda. Mandonga mtu kazi, wewe type yako kupigana na wanyonyi, wewe na wanyonyi ndio mnafanana, si wa kusumbua kwa Mandonga. Nashukuru umekuja kuwakilisha ili nikutangaze na uonekane, lakini wewe na wanyonyi ndio mnahusiana. Yaani hapa hamna pambamba, yaani ukirukaruka unakaa hapa hapa. Yaani naongea maneno mengi alafu nasubiriaga nifanye kazi, mdomo unaongea na mikono inaongea. Kipigo kinamhusu huyu. Yaani huyu maiti yake inapotelea angani, familia yake lazima izike kivuli. Sina mengi ya kusema, nataka tuangalie usiku wa deni au kawii kucha. Huyu ananilipa, lazima alipe deni la Tanzania. Kipigo kinamhusu tu, anataka anapigwa, hataki anapigwa. Ndio mlunga mlunga iliyozaliwa katika jangwa la Sahara. Yaani ngumi ni hatari kaka, yaani akikutana lazima afe huyu, na akifa maiti yake inapotelea angani. Kwa hiyo kipigo kinamhusu. Ndio maana tukakwambia hivi, ukitupiga kama tumekupiga na tukupiga tumekupiga tu. E bwana, panda nikupandishe. Najua kama mtoto atumwi dukani au mtoto analala bila hela. Mimi natakiwa nilale na pesa mzee. Wengi walisema mtoto, ila afunge traki tupigane, asilete taarabu za Uganda tukageuza maganda. Kipigo kinamhusu tu.